Enda kesho.
Mama, mimi naenda nyumbani nitateseka mama, twende tu leo.
Hapana mwanangu, vumilia tu, kesho tutaondoka wote. Ati rafiki yangu.
Shoga yangu, poa shoga yangu. Jikaze, acha kulia, jikaze. Jikaze shoga yangu.
Naomba mwanangu kunyanyasika.
Ndiyo shoga yangu.
Basi mama, kama tunaenda kesho mimi nalala hapa hapa, siendi nyumbani sasa hivi.
Sawa mwanangu, sijali uko kwa mama yako, sawa.
Jamani.
Sawa mama.
Wala ulimwengu huu. Yaani ni naomba mpende sana kakaangu.
Haina haja kukata tamaa, nimeshawasamehe. Yaliyopita yote tuyasahau na tugange yajayo. Mdogo wangu,
Kaka.
nimekusamehe. Mke wangu, najua kwa ulikuwa unanipenda sana, nimekusamehe mimi mmeo. Mdogo wangu, yote yaliyopita nyuma tuyaache yapite. Mimi nimekusamehe kakaako.
Kweli kaka.
Hivi wewe, kwa nini unanifuatilia kwenye mambo yangu? Kwani mimi kurudi asubuhi kuna tatizo gani?
Sasa wewe mke wangu, mtu umeolewa, mimi ndio mume wako, alafu narudi asubuhi. Hiyo maana yake nini? Unajua mimi huwa moyo wangu unaumia sana.
Na utaumia sana na bado. Wewe umeniweka tu ndani. Mimi kulala nje ni kawaida yangu. Watu usinifuatilie kwenye mambo yangu.
Kwa hiyo unaenda huko huko, yaani watu huko unabeba mapembe ya ndogo, alafu mimi unaniacha peke yangu.
Unasemaje? Unasemaje? Sitaki ujinga. Nakwambia.
We Ashura, inatosha. Ulioyafanya yanatosha. We ni mwanamke gani? Ni mwanamke gani usiyokuwa na huruma? Ni mwanamke gani usiyojua utu wa mtu? Ashura,
Ya, unamshika nani?
wewe ni wa kuamua kuninyanyasia mwanangu mimi? Unaninyanyasia mume wangu. Ashura, imetosha. Imetosha, ulionifanyia inatosha Ashura, inatosha. Wewe ni mwanamke gani? Huna hata huruma. Ha?
Kinyama wewe mwanamke.
Wasishike. Unanishika saizi. Unaona amekuja mke wangu unanipenda unanipenda.
Nakupenda mume wangu.
Unapenda nani? Unapenda nani? Unapenda nani? Au unanifanyia hivi unaona ni madogo? Umeninyanyasa mara ngapi vile? Unanifanya mimi kama yani
Nisamehe mume wangu. Sitarudia tena.
Ashura, Ashura, umenitesa vya kutosha, umenitesa vya kutosha Ashura. Nasema hivi, yani sina la kusema lingine. Nasema Ashura, nimekusamehe. Hiyo naomba uchukue kila kilicho chako. Nenda Ashura, sitaki Ashura. Sitaki mke wangu kaja nichukue, sitaki Ashura, sitaki. Umenyanyasa vya kutosha Ashura. Nilikuheshimu, nilikuthamini kama mke wangu. Na mama unanifanyia Ashura mimi hapana. Hapana. Hapana Ashura, hapana, sitaki, sitaki, sitaki Ashura, sitaki, sitaki.
Niko chini ya miguu yako.
Sitaki Ashura, naomba uondoke. Naomba uondoke. Makaranga mchukulia kilicho chake hapo, mpe, vyote viko hapo, mpe mtu aende. Ushanisumbua sana, ushanisumbua, hamna, hamna, hamna. Umeninyanyasa mimi na mwanangu, sitaki, sitaki mke wangu kaja, huyu ndio mke wangu. Mama Makaranga ndio huyu.
Nisamehe.
Hamna. Sihitaji Ashura. Kama kuninyanyasa, kunitesa Ashura, umenitesa. Sitaki Ashura.
Hapana.
Unafikiri mimi ningeamua kweli, yani ningechukua sila jinsi unavyonifanyia wewe Ashura. Yaani ningekuwa na uwezo wa kuchukua hata kisu hata panga nikakumaliza Ashura, sijataka.
Wewe.
Kwa uwezo wa Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uwezo.
Chukua na kinganja.
Nimekuvumilia Ashura, umenitesa.
Amka. Shika mama kitobondo wewe.
Nyanyasa vya kutosha.
Chukua. Beba na hii kinganja. Kwenu mama madai chwe.
Nenda, nenda Ashura.
Tembea kwenu.
Nenda. Se.
Mungu.
Twende, nenda. Mimi mke wangu kaja huyo hapa. Mke wangu huyo hapa. Mama Makaranga ndio mke wangu kaja. Umenisababisha mimi niachane na huyu kwa sababu ya wewe, nikakuthamini, nikajua wewe ndo mke wangu ambaye na wewe utanithamini. Kumbe umekuja kuvuruga ndoa yangu ili wewe uninyanyase mimi.
Mimi naondoka, lakini ujue nakupenda sana mume wangu.
Nenda kawapende kina Ani, kina baby.
Nisamehe.
Haya hapa.
Mwanamke, mwanamke, mwanamke gani?
Haya hapa na mabondo yako.
Mwanamke una hata nani? Nenda, yani nenda na usirudi, na sihitaji kikao cha aina yoyote cha kuhusu kupatana mimi na wewe. Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Na ni bora Mungu kaniletea mke wangu. Yaani nimenyanyasika vya kutosha. I say. Mke wangu,
Ape mume wangu.
naomba nisamehe. Najua kilichokuja kutokea mpaka nikaja kutengana na wewe ni kwa sababu, naweza nikasema ni kwa sababu ya ujinga wangu. Sikukusikia ulichokuwa unaniambia, nikaenda kwenye michepuko. Michepuko ile nilivyoileta hapa nyumbani, kwa kweli nimeteseka, nimejionea.
Sawa.
Naomba nisamehe mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimeshakusamehe na hayo yote nayajua, wala haikuwa akili yako. Kwa hayo yote naomba yaishe, tuendeleze tu maisha.
Basi mke wangu, kama utakuwa umenisamehe.
Ila ina maana ndo tuendelee. Nimekusamehe, acha iandikwe nilikuwa na wewe. Nimekusamehe, ila ina maana ndo tuendelee. Nimekusamehe, acha iandikwe nilikuwa na wewe. Samsoni Delila, haya mapenzi siwezi, nijifanye golila huku na kulia tezi, ila
Habari za muda mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Mimi naitwa Director Aravoxi, wengi wananiita Crocodile. Tuko hapa kwa ajili ya kuomba sapoti kama kawaida yetu, na tumekuletea series nzuri tamu sana, inaitwa Nimekusamehe. Nimekusamehe ni series ambayo inaelezea vitu vingi.
Inafundisha, inaelimisha. Wewe ambaye unaifuatilia utajifunza kitu kupitia hii Nimekusamehe. Na nisiwe mwongeaji sana, nipo na waigizaji wangu, nipo na vijana wangu, naweza nikasema hivyo. Na sisi tuko hapa kwa sababu ya kukusii sana. Hata mtu ambaye hatufuatilii unaweza ukamdokeza kidogo bana, kuna Uwezo Film. Uwezo Film wanafanya vizuri. Uwezo Film wanatoa movie ambazo zinakufundisha, zinaelimisha. Kwa hiyo unaweza ukamwambia aingie YouTube, aandike Uwezo Film, asubscribe. Lakini hii kazi ya Nimekusamehe unaipata kwenye akaunti ya Alavox TZ. Kwa hiyo pia unaweza ukaingia kwenye Alavox TZ, ukasubscribe, ukalike, ukacomment. Asante sana.
Kama unavyoniona hapa nipo live, naitwa Godwin Emmanuel John. Jina la kisanii naitwa Sagodi, sio jina ambalo nilichagua mimi, ila watu walipenda tu, you know? Yeah. So tupo location hii ni movie ya pili kwa mimi kushoot. Niko na director Vox. Inakwenda kwa jina la Nimekusamehe. Uhusika wangu hapa nimehusika kama dokta fulani hivi mwenye mapicha picha yake, yani mambo mengi. Nao madokta mwenye tabia kama hizi ambazo tumehusika nazo humu ndani. Oya, acheni mnatuumiza. Yeah. Kuna changamoto kibao ambazo tunazipitia kwenye hizi kazi. Nyingi siwezi nikazi address, lakini kwa hii movie ya Nimekusamehe, changamoto kubwa ambayo nimepitia mimi bana ni ile nitakiwa niwe nihusike yani kimapenzi na huyu bidada hapa. Sasa ile kuwa romantic kidogo, unajua sisi watu wagumu inakuwa ni tizi yani. Iko hivyo.
Kwa majina naitwa Abdallah Hussein, almaarufu kwa jina la usanii ninaitwa Dula. Mimi kwenye hii movie ya Nimekusamehe nimecheza kama mwanafunzi ambaye haendi shule. Ninachowashauri watazamaji, endeleeni kuwasihi watoto wenu waende shule. Msije mkawa kama sisi tulivyokuwa pale, tunapewa hela ya shule hatuifikishi, tunapewa hela ya kodi lakini hatuendi kulipia kodi. Pia shule hatukwenda, mzazi wangu anajua nimeenda shule lakini sikwenda. Ninachowaomba, hebu ambao mnasoma, someni sana. Someni, someni, someni. Maisha ya mtaani sio mazuri kabisa. Hii ni movie yangu ya pili kucheza. Naomba mfuatilie. Movie zetu zinapatikana kwenye akaunti yetu ya Uwezo Film. Na pia hii Nimekusamehe inapatikana kwenye akaunti ya Aravox TZ. Na penyewe inatakiwa usubscribe na kushare pamoja na kucomment. Nashukuru sana kwa kutazama.
Kwa majina naitwa Alonia Mosidoto. Ni mwigizaji wa Uwezo Filamu pia Alavox TZ. Kuna filamu nyingi tu ambazo tayari tumeshaigiza. Kuna Nusu Siku ambayo utaipata kwenye Uwezo Filamu. Pia kuna Wakuja pia na yenyewe utaipata Uwezo Filamu. Kuna Kifimbo Cheza, kuna Nini Sababu, zote zile utazikuta Uwezo Filamu. Lakini kuna Two People ambayo tayari ipo mtandaoni, lakini utaipata kwenye akaunti ya Alavox TZ. Pia kuna hii ambayo mpaka sasa hivi tupo location tutamalizia kushuti, utaikuta kwenye akaunti ya Alavox TZ. Kwa hiyo washabiki zetu tunawapenda sana na tunaomba support zenu ili tuweze kufika mbali na tuweze kufika tunapopahitaji. Tunawapenda sana. Bovo Brout.
Kwa majina naitwa Shija Amos, majina ya kisanii pia nafahamika kama Fongo Msela au vipi? Ni mwigizaji wa movie. Tushafanya movie kibao, ziko mtaani, ziko mtandaoni, zina trend mpaka sasa hivi. Pia mpaka sasa hivi tuko location hapa, tuna movie iitwayo Nimekusamehe. Mimi kama Fongo Msela kwenye hiyo kazi nimecheza kama kijana niliyooa. Mke wangu ameniambukiza virusi vya ukimwi. Mimi hasa ninawaasa wanawake walioolewa, walio kwenye ndoa wote, msipende sana kuchepuka nje ya ndoa na kuwasaliti waume zenu. Naombeni mkae hapo hapo mlipo, mshikilie.
Pia tunaomba support yenu hasa kubwa sana kutoka kwenu, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufika mpaka hapa tulipo. Na tunatoa shukrani zetu kwenu mpaka hapa tulipo. Msingekuwa nyinyi tusingekuwa hapa. Kwa tunaomba mtusupport sana, mtupambanie sana, na pia na sisi hatuwezi kuangusha. Tuko pamoja na nyinyi. Tunalikimbiza, tunakimbiza au vipi? Huu ndo Fongo Msela. Na pia kazi yetu hii ukitaka kuipata unaenda kwenye akaunti Alavox TZ Director. Huyo ndo kila kitu. Sina mengi ya kusema, wenzangu wote washasema. Asanteni sana.
Jina naitwa Latifa Boaz, ama unaweza ukaniita Anifa ama Hani. Ni mwigizaji kwenye hii movie. Nimeigiza kama mwanamke ambaye nilimsababishia mume wangu virusi vya ukimwi. Asanteni.